Una akili kweli wewe? Au unachukuliaje? Yaani usiku mzima nimelala uchi, umeshindwa hata kunipapasa. Eh? Yaani nanengeneka kitandani, kitanda kizima, usingizi sita, najibadilisha staili. Mara nilale hivi, mara nilale hivi. Unashindwa hata kujiongeza mtoto wa kiume. Najua mwanamke na mwanaume wakilala chumbani lazima kutokee mvurugano. Lakini wa mvurugano sijaona kwako. Hivi, unachukuliaje? Au mwango wako hauchezi? Hauna nguvu nini?
Okay, umemaliza?
Nivanza nimekwambia.
Kila nikwambie, sio kila mwanaume utakayelala naye atakuwa na hisia na wewe. Ni kuhifadhi mle ndani kwamba kule kwako kuna mapaka.
Haijalishi. Umeshindwa kujiongeza kama mtoto wa kiume. Kama mwanaume kweli umetimia, umeshindwa kujiongeza, mwanamke umelala tena kakulalia uchi. Umeshindwa kujiongeza.
Inaonekana wewe unachokitafuta. Wewe nengeneka tu.
Yaani dada, kuna kitu nataka nikuulize shoga yangu. Pengine una uzoefu nacho.
Kitu gani tena?
Hivi unaweza kulala na mwanaume usiku mzima tena uchi na msifanye kitu chochote?
Mwanaume nani yako? Mpenzi wako? Mumeo? Au
Sio mpenzi wangu, sio wala mume wangu, ila tu nilitaka awe mpenzi wangu kwa sababu ninampenda.
Hivi mwanaume na mwanamke awe sehemu moja, mwanaume asiwe na hisia kabisa?
Tena bora ingekuwa labda nimelala na nguo, yaani nimelala uchi nakwambia.
Hapo kuna matatizo huo, sio bure.
Da.
Hivi wewe kitu gani ambacho uelewi? Jibu ni kwamba unaweza kulala na mwanaume hata mwaka mzima, lakini kama hana hisia na wewe asifanye chochote. Okay, mimi hapa nimefika majuzi tu, sikujui unijui, lakini naona jinsi unavyoanza kushoboka hivi. Unahisi mimi nitakuchukuliaje? Wewe ni malaya kama malaya wengine tu. Maana nashangaa una mwanaume wako na tena umeolewa, unashindwa kutulia kwenye ndoa yako, kazi kurukaruka tu. Hivyo ushawahi kujiuliza mume wako anapitia mangapi huko aliko? Mwanaume wako anapambana kukupambania wewe, lakini hata hujali. Manake ni waajabu sana. Upewe nini ili uridhike? Nikwambie kitu, unachokitafuta ipo siku utakipata tu, na jinsi inavyoonekana yatakushinda.
Mwanaume ndio
Ndio huyo shogangu mwanao nilokuambia.
Sitaki kuamini, sio bure.
Dada vipi? Vipi?
Subiri kwanza.
Basi niambie, unanitisha.
Yaani wewe acha tu dadangu.
Basi niambie, unanitia wasiwasi.
Ilikuwa hivi.
Dada, samani. Mambo.
Poa.
Unajua kuna watu huwa wanatembea na maradhi ya watu bila kujua kama wanatembea nayo.
Unamaanisha nini?
Kama hautojali tunaweza tukapata angalau hata dakika 2-3 hivi tukazungumza mahala.
Wewe kaka naye yani unachelewesha muda. Wewe si useme una shilingi ngapi ili mambo yaende.
Haswa hapo ndo nilipokuwa nakusudia. Kuhusiana na masuala ya fedha haina shida. Basi tuondoke.
Twende.
Oh my God. Wow. Ila kuna namna watu wengi huona wanakuona
Na hicho ndicho kilichonikuta. Sasa unacheka nini?
Hamna, nimefurahi tu.
Vipi, kuna chakula umepika?
Ndio naamka sasa hivi, nilikuwa nafanya usafi nje.
Ah, mimi nina njaa.
Pole, kwa hata mimi ndio nina.
Bwana niache.
Basi tandika tandika wewe nimalize kufagia nje.
Mke wangu. Mke wangu.
Na umesikia unaniita?
Ndio nilikuwa nakuita. Simu yako ilikuwa inaita.
Naona ishakata.
Vipi leo una ratiba za kutoka?
Eh, nilikuwa natoka.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Sikuwa naenda kwa shoga yangu na anakuja naye.
Kwa shoga yako anaitwa Juma. Hii namba ni nani? Na nimepokea simu kaniambia kila kitu. Lakini nini? Kwa sasa hivi umeanza kuwa na tabia za kuwa na wanaume wengine huko nje. Si ndio maana yake?
Wala sio hivyo mume wangu kweli, yani wanakosea namba kweli.
Sasa hii namba ni ya nani?
Kweli mume wangu kweli, yani anakosea namba.
Na simu nimepokea ni mwanaume anaozungumza kabisa. Hivi wewe mwanamke, ni kitu gani ambacho mimi sikutimizii humu ndani? Naomba uniambie ni kitu gani ambacho nakihitaji humu ndani nashindwa kukupa? Nazungumza na wewe. Nazungumza na wewe. Umenikalia kimya.
Naomba unisamehe.
Na maana kwamba umeridhika hicho kitendo unachokifanya. Utakuja kuwa siku moja wewe. Utakuja kuwa siku moja wewe. Wewe mwanaume ni nani? Ni nani? Ni nani nakwambia? Ni nani? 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 Nini wewe? Nini? Unaingilia kwa mambo kuhusu.
Utamuua huyu.
Nitakuja kufanya mauaji mimi. Nitakuja kuua mwanamke wewe. Bahati yako. Bahati yako shoga yako amejitokeza. Vinginevyo ni kwa kujeruhi. Nakutoa alama.
Basi shemeji, basi.
Anakimbia kwa kama jinga jinga bwana.
Tena.
Wewe. Na nikirudi nikute umeshapika chakula.
Basi shemeji, nenda.
Shoga yangu, mkono wote unaniuma.
Unajua kupigwa unapenda? Yaani mtu unapigwa hivyo kama ngoma kalene hii. Nisikilize nikwambie rafiki yangu. Hata usipate tabu. Huyu inatakiwa umnyoshe kikombe. Ili siku nyingine asikuguse wala asikupige. Yaani mimi unaniona, awe danga, awe mchepuko, awe nani, hanigusi hata kunifanya hivi.
Eh?
Eh. Sasa hapa kama upo tayari, niambie upo tayari, mimi chap kwa haraka asubuhi na mapema.
Usubiri kwanza. Kwa hiyo hiyo dawa itafanya mimi nisipigwe au?
Unauliza jibu?
Yaani shoga yangu niko tayari.
Upo tayari?
Niko tayari kabisa.
Hey, hapo umenifurahisha na umenikosha. Sasa sikiliza nikwambie. Kesho asubuhi mapema mimi nakufuata hapa. Naenda zangu kwa mtaalamu wangu. Yaani yule ni kiboko. Komesha wanaume wakorofi. Yaani utamweka
Shoga yangu. Mimi ngoja kabla niende nikanywe tabia. Hiyo habari tuifanye kesho.
wewe nisikilize. Ufanye
Shoga wewe, nimekusubiri.
karibu. Wewe naye kwa kioo uchoki kila siku.
Mwenzangu, nimekusubiri sana. Hapa ndo ni kwa ajili ya mbalemba, tunajua tena jasho.
Msikilize kwanza. Vipi, yupo bwana mkubwa?
Ametoka.
Sasa mama, hii ndo fursa na hii ndo nafasi iliyobakia. Maana yule bwana wako alivyokuwa mkali, asije akaja akanikuta hapa akanivunja miguu. Si unajua havijakoli.
Basi nirudishe kioo.
Tuondoke basi.
Mbona mnaangalia?
Tunakusikiliza, sio kuna kikao hapa.
Hivi nyinyi? Ina maana nilicholetea hapa nyinyi hamjui? Swali lilokuwepo hapa si linajulikana? Swala nililowaitia hapa ni kulipa kodi ya watu. Hii mnanielewa? Naeleweka Salome? Ehe. Kilichobaki hapa ni kuchanga michango kulipa kodi ya watu. Sasa kila mtu mwenye nacho naomba kitoke. Na mwezi huu unaona kabisa umeshapita. Naeleweka?
Nimekuelewa ndio.
Ehe. Kama nimeeleweka, naanza na mimi. Ya kwangu hii hapa.
Dada, mimi sina hela.
Unaona mambo yake? Kila siku una hela, kila mwisho mwezi una hela.
Sasa kama hela huna tunalipa nini sasa?
Lakini dada, nivumilie tu siku mbili tatu nitapata hela.
Wewe kila siku kumilele wewe.
Jamani sikilizeni. Hapa kama vipi? Kila mtu afanye maisha yake. Niende kupanga sehemu nyingine, niwaache mimi wenyewe kama nilivyo. Kwa sababu tunatakiwa kila mtu alipe kodi ili tuendeleshe maisha yetu mengine. Sasa nyinyi mnapokuwa wagumu kulipa kodi, Salome,
Kwa hiyo mwana mada zako, mtu kuishi maisha yake ndio mwana mada nzuri za kusema. Unaanzisha mada zako. Wewe kaa vipi jiunge? Mwaka tunafanya sisi. Tunauza nini? Mbona kazi rahisi tu. Kama jana mpeka boya 50,000. Nina kazi kazania kwa 2000 ndio nini sasa? Unakera saa nyingine.
Sikiliza nikwambie. Nakuletea Alibaba. Nakuletea Alibaba la kwenda. Lina hela hilo baba, nataka ukalichume mara ukalichume tena. Sijui unanielewa? Hela unapata yani rahisi, lakini wewe mpaka utoke sijui ufanye mambo gani unaleta ndugu yangu.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini hapa anakuja na hamna kutoka.
nitaenda kwa mwana kufua nguo kaniita.
Jamani, naomba unisikilize Salome. Unajua sisi tushakuchoka. Wewe kila siku nguo vyombo, nguo vyombo. Sasa ina faida gani? 3,000, 3,000 na hela. Tupate kila siku hapa tunarudi na 20,000, 30,000 kawaida yetu. Sasa wewe mpaka upate shilingi 3,000 siku 90 leo.
Lakini dada, mimi na wazo. Kwa nini tusichangishane hela hapa tukapata hata 20,000 tukawa tunapika uji tunaenda kuuza huko mtaani, tutapata hela. Mwacheni tu na hizo kazi.
Ndipo namuelewa. Mimi nikauze uji.
Unafurahisha? Mimi mwenyewe siwezi. Jamani, kama tulivyosema, ila ndio hiyo hapo inapatikana.
Ndio tafuta hela kuongezea. Ukiamka hela ipo.
Salome. Salome.
Dada,
Vipi? Mbona umelala hapo mwenzetu? Mbona umelala chini?
yaani ana mgeni wake ndani, kaniambia nilale hapa nje.
Sasa hizi.
Nyie, naomba mnifuate ndani.
Mon petit frère, mon petit frère, mon petit frère. Mon petit frère, mon petit frère, mon petit frère. Approchez. Approchez. Je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup, mon petit frère. Najua unapitia changamoto. Najua unapitia matatizo. Beaucoup de femmes aiment toi beaucoup. Plus belle des filles aiment toi beaucoup. Hata maisha haupo katika uchumi mzuri, na yote haya ni kwa sababu ni kijana wetu, ni kiapo chetu, Ni damu yetu, ni agano letu. Ila ipo siku utatambua hili, na ipo siku utaamini hili, ukimwamini malaika wa Royaume yetu Lilith Gege.
Jirani,
Hmm?
mambo?
Poa.
Mzima? Uko poa kabisa, mbona kama hivyo?
Niko sawa tu sema. Okay, niko sawa.
Jana ulikuwa unazungumzia kuhusu maji. Na leo maji siku ya tatu hajatoka. Sasa mimi nimeona nina maji kidogo, nikasema nikuogee kidogo ukapate kuoga kidogo uoshe mwili wako. Sasa ngoja tu nikupelekee chooni ukajimwagie.
No. Usiniweke chooni, nitapeleka mwenyewe.
Sawa basi, kama hapo kuna kipele naomba mniangalizie kidogo, kijipo au kipele cha kawaida?
Yaani okay. Okay, asante. Ngoja mimi nikabadilishe nguo alafu nakuja nikaoge. Asante shemeji kwa kunipa maji.
Haya.
Mwanangu. Marahaba za saa hizi? Ah, namshukuru Mungu, sijui nyie huko.
Hata sisi ni wazima pia mama.
Niambie mwanangu.
Mama, kuna baadhi ya vitu ambavyo sivielewi katika maisha yangu.
Vitu tena?
Ndiyo mama.
Kama vipi mwanangu?
Jana usiku nimeota ndoto ya ajabu sana. Nilikuwa niko sehemu ambayo ni kama madhabahu, lakini hiyo sehemu ilikuwa ina mishumaa, yaani imepambwa. Sasa ndoto hii inanichanganya sana, na pia kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi kuanzia juu mpaka chini. Sasa nikajiuliza mambo gani haya ambayo yametokea, na kuhusu maisha yangu, wewe mwenyewe unaelewa jinsi hali gani ninayopitia mpaka sasa hivi. Sasa mambo haya mamangu mimi sielewi.
Mwanangu, hizi ndoto si kama ndoto za kawaida. Haya yote haya mapito tu ya dunia mwanangu, lakini isije ikawa kama kule.
Sasa mama, mimi hali hiyo yani nashindwa kuelewa, sijajua kama wewe unaweza ukawa na chochote kile cha kuniambia, kwa sababu ndo maana nakupigia simu.
Sasa usijali mwanangu, ila muda ukifika utajua, kwa sababu nimekulea vizuri na pia vile vile wewe unanisikiliza mimi mama yako.
Na kusisitiza tena, muda ukifika utajua mwanangu.
No. Amka basi. Mimi nimeenda hapo nje kukununulia juisi, nimeona joto. Karibu.
Sasa kwani hujaniandalia chai?
Baba. Shafika jioni tena nataka chai? Ah, umekuwa muhindi jamani. Mm? Mimi naandaa vyakula vya jioni sasa hivi. Karibu kwanza juisi.
Kutengeneza bwana?
Hapana, nimenunua juisi hapa sijatengeneza. Naona nitachelewa. Upoze koo kwanza.
Kangu.
Mm?
Mbona juisi tamu sana?
Mm.
Kuna nyingine kwani?
Hapana.
Nimekunywa mimi, nimekupa na wewe.
Juisi tamu. Vipi, mbona unaleta kwani chakula hamna?
Chakula ndo kwanza naandaa.
Ah, ndio naona. Imeisha kabisa.
Eh.
Ah. Kwa mbali. Yaani nilikuwa naota kabisa. Sema umenunua nyingi unajua.
Mm.
Asante kwa
Unajisikia kidogo vizuri.
Kwa kidogo. Fresh mwili wangu kurudi.
Eh, sasa mume wangu huyu joto. Hivi atamka kile kinambana sana. Mm.
Ah, tangu na upendo wewe.
Basi sawa, ngoja niandae andae.
Sawa, andae.
Ah. Anko kina kidogo. Ah, piga kidogo hivi. Okay.
Na upendo.
Mm.
Ah. Sijakosea kuoa.
Karibu. Karibuni sana.
Asante mganga.
Asante mganga.
Mganga, si hapa tumekuja na tuna shida yetu ya kutafuta mabwana. Yaani sisi tunataka mabwana, haijalishi yawe mkubwa au mtoto, ilimradi sisi tupende, tugawe mali zake zote. Tunataka hela, wanaume watuonge zote hela zao.
Pokeeni sadaka yenu. Ndio, karibuni. Nawasikiliza.
Mganga, sisi tumekuja, shida yetu tunataka mabwana wenye hela. Yaani wakitutongoza sisi tukawakubalia, watubie mali zao zote.
Nitawasaidia, nitawasaidia, sawa,
Sawa.
ila nitakapowasaidia mkifanikiwa, mtakuja kunipa sadaka yangu, sawa?
Sawa.
Sawa mganga.
Shika hiyo dawa iliyowapa, mtaenda muitwange, sawa? Mtaweka kwenye maji, mnaoga ndani ya siku 3, sawa?
Sawa mganga.
Mkifanikiwa mtakuja kuniletea sadaka yangu. Mimi naondoka. Kuna lingine?
Hamna nyingine.
Hapana.
Wakubwa wamesemaje?
Wakuu wamekubali kutusaidia, pia wametugaia na dawa na wamesema tukifanikisha majambo yetu tuje tulete sadaka.
Basi fanyeni hivyo kama walivyosema.
Sawa.
Mama.
Mganga,
Kazi si rahisi kama unavyofikiria. Sawa?
kwa nini unasema hivyo mganga?
Kazi ni ngumu, ila ili iwe rahisi kuna sharti moja.
Sharti gani hilo baba?
Nataka uniletee uzi wa nguo yake hapa.
Uzi tu nguo yake?
Ndio.
Hakuna shida, ila unanihakikishia nikileta huo uzi yule mpangaji anakuwa kwangu mimi?
Bila shaka.
Hilo halina shida mganga.
Hakikisha kesho asubuhi unakuja na huo uzi mpaka hapa.
Haina shida mganga, nimekuelewa.
Jirani.
Naam.
Naona leo umeamka na usafi.
Unajua mazingira nimeona kama na vumbi vumbi hapo.
Na una mudi kweli yani.
Wenyeji wenyewe hamkai.
Sasa sikia, yani leo nina muda wa kufanya kazi leo. Hapa nilikuwa nataka nikachukua nguo zangu niweke hapa nifue. Sasa na wewe leo nataka nikupe ofa, nataka nikufulie nguo zako zote kwa leo tu, lakini kama utojali.
Kuona maanisha nataka kunifulia?
Ndio.
Sema jirani, una moyo sana. Pia unajali. Ila sasa ni jana nilifua.
Ah, jirani umefua saa ngapi wakati jana kutwa nzima tulikuwa tunapiga story hapa?
Ah, sasa pale ulipoondoka tu mimi nilikuwa sina cha kufanya pale nyumbani. Nilikaa hapa wewe nikasema nguo zangu ni chafu, nitachukua nguo zangu nikafua zote.
Jirani. Sio kipenzi hichi kabisa kichafu hichi.
Hii sio chafu bwana. Eh, kabisa hii imefuliwa.
Jamani. Aya basi ngoja niende zangu ndani kama hutaki ofa yangu.
Haya bwana, usijali.
Haya.
Siku nyingine nitakupa nguo sawa?
Poa.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va?
Ça va bien, ça va bien, ça va bien. Approchez, approchez, approchez.
Merci, merci, merci.
Ok. Je suis fier de vous voir ici. Je suis très, très, très fier. Ne vous en faites pas, ne vous en faites pas. Nous sommes dans le royaume du diable et nous sommes riches, nous sommes très, très, très riches. Approchez, approchez, approchez.
Merci, merci, merci.
Madam.
Mkuu.
Kwa nini kazi na kuagiza ufanyikishi?
Mkuu, ile kazi ulionituma nitaifanya kwa dhati, kwa sababu yule mtoto nimemlea mimi mwenyewe mkuu.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujamleta, wakati unajua kabisa yule ni mfalme wa baadaye?
Mkuu, nitaifanya hiyo kazi mkuu.
Sasa nitakuongezea nguvu ya ziada. Siren,
Ndiyo mkuu.
itabidi uambatane na madam uende kumsaidia mfanyikishe lengo la kumleta huyu mtoto hapa.
Merci chef.
Au revoir, au revoir, au revoir.
Mganga, nimekuja.
Karibu.
Asante sana. Na nimekileta ulichoniagiza.
Umefanya kazi nzuri sana.
Mganga vipi?
Kazi yako siwezi.
Kwa nini sasa mganga?
Wewe mtu ashaingia kwenye maagano makubwa ambayo mimi siwezi kuyaingilia.
Kama unasema hivyo nani atanisaidia sasa mganga?
Siwezi, nimekwambia naomba uondoke.
Naomba nisaidie mganga. Mganga kwa nini? Naomba unisaidie.
Kazi yako siwezi, ondoka.
Mganga.
KK mbili king'ang'anizi, ai ndo mimi huyo, na yafosi mapenzi, ai ndo mimi huyo, kujizuia siwezi, ndo nishapenda mie, kasema kuwa nami hawezi, ananionea mie.
Brother, baridi mwanangu sasa.
Upo mzee?
Una sigara hapa?
Sigara zipo, kuna Master Shem, Stone hapo, Master Sports nini?
Nipe Master Sport.
Da, poa mwanangu. Uonekani ngapi?
Ni game moja tu mwanangu.
Au sio? Dai hii mwanangu.
Si unajua harakati ndugu yangu.
Kiberiti vipi?
Haina shida ninacho mwanangu. Usiwaze wala nini.
Poa, karibu bwana.
Baridi.
Poa, siku.
Haina noma.
Sikufichi mama, shida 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 ni ugaigai, kulala njaa kwetu kawaida ida, ona walai. Sikufichi mama, shida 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 ni ugaigai, kulala njaa kwetu kawaida ida. Kama shida nafanya kadange, sasa ya nini nione ajabu? Kawaida kwenda kwa mpalange, napita na watoto hadi vibabu. Walai sikufichi mama, shida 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 ni ugai.
Kitu gani hicho bado unachokifanya hapa?
Tusingiliane kwenye starehe. Sawa, hii starehe yangu. Fanya mambo yako bwana.
Kitu gani? Starehe gani hiyo? Dai nakujua vizuri. Sio mtu wa sigara, sio mtu wa bangi wala pombe. Tabia hizi umezianza lini?
Sio kwamba unanijua kihivyo. Haya mambo yangu bwana. Achana na mimi.
Kinachokusibu nakijua vizuri. Sasa twende.
KK mbili king'ang'anizi, ai ndo mimi huyo, na yafosi mapenzi, ai ndo mimi huyo.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va?
Ça va bien, ça va bien, ça va bien.
Mkuu, mbona umenifuata nyumbani? Nini shida?
Madam, il faut te mettre en garde. Naomba unifuate kilingeni.
Walai sikufichi mama, shida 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 ni ugaigai, kulala njaa kwetu kawaida ida, ona walai sikufichi.
Vipi? Mbona umekuja bila taarifa?
Wala usijali, na haina maana ya kushtuka. Na mazungumzo na wewe mama.
Kwani kuna nini?
Wala usijali, twende tukaongea. Mama,
Wewe mwanangu,
na imani unajua kilichonileta hapa, ingawa hata sijakwambia. Mimi kilichonileta ni ukweli tu na hakuna kitu kingine. Nini kinachoendelea katika maisha yangu? Na inaonekana wewe kuna kitu unanificha.
unataka kujua ukweli mwanangu?
Hicho ndo kilichonileta mama.
Kwanza kabisa, mimi sio mama yako mzazi. Mimi ni mama yako wa kulea tu.
Sasa kama wewe sio mama yangu, mama yangu yuko wapi?
Miaka 25 iliyopita, kipindi unazaliwa wewe, mama yako anaaga dunia,
Kwa hiyo
na baba yako alikuleta madhabahuni ili upate kulisi kile kiti cha madhabahu, lakini ilikuwa miaka yako bado haijafika, na baba yako akaaga dunia.
na babangu kashafariki.
Mimi nimekulea tu, na zile ndoto ulizokuwa unaziota zile sio ndoto, yale ni madhabahu ndio ambayo unaotaka kwenda kulisi wewe. Sasa muda umefika wa kwenda kulisi yale madhabahu.
Sasa mama, mimi mchawi wapi na wapi? Eh? Nikarithi. Mimi ni nani mpaka nikarithi madhabahu ya uchawi? Eh? Ule si ushirikina ule? Inakuwa kwa vipi mimi nikarithi ushirikina wakati mimi sio mshirikina unajua?
Ushirikina wa kumlaumu nani hapa? Wa kumlaumu nani? Wa kumlaumu ni baba yako mzazi, ndio ambaye alikutoa wewe sadaka kwa ajili ya kwenye kile kilingi, na muda wako umeshafika wa kwenda kulisi kile kilingi.
Kwa hiyo unamaanisha na wewe ni mchawi? Eh?
Ndio mimi sio kunilaumu, ulikuwa kwenye mpango mzuri na mpango umeshatimia, na ile ulikuwa unanilazimisha kila siku nikwambie, leo ndio nimekwambia. Sasa kazi kwako.
Kazi kwangu?
Halo
Oh, mpenzi,
mume wangu,
mambo?
safi mzima wewe?
Mi namshukuru Mungu, mimi mzima. Unaendeleaje?
Mimi sijambo, sijui wewe huko ulipo mume wangu.
Hata mi pia mzima. Vipi hapo nyumbani?
Hapa safi, ila nimekumisi sana mume wangu.
Oh, hata mi pia nimekumisi mpenzi wangu. Sema kazi za watu hizi, nahisi wiki ijayo naweza nikarudi.
Wiki ijayo mimi nitegemea labda unasema kesho au kesho kutwa, wiki ijayo tena.
Hapana, si unajua kazi za watu lazima upate vile vile wanavyotaka wao.
Kumbuka
So wiki ijayo nahisi kazi tunaweza tukamaliza. Nitakuja.
jamani, kumbuka umeondoka muda sasa, yaani sijui miezi 6 sasa hivi naendea 7.
Najua, lakini nitafanya nini sasa mpenzi? Laiti ningekuwa labda nina uwezo, ningekuwa nafanya kazi zangu mwenyewe binafsi najipangia, lakini ndio hivyo, kazi za watu, kwa lazima nipambane. Ila usijali, kwa sababu hapa tunaelekea kumaliza. Siku yoyote ile nahisi tunaweza tukamaliza. Kwa hiyo wiki ijayo nahisi, yani hiyo itakuwa lazima.
Sawa babu, mimi nipo kwa ajili yako na nakusubiria, maana nimekumisi sana, ni muda. Haya, mimi nikutakie kazi njema.
Kujizuia siwezi, ndo nishapenda mie.
Halo,
Kasema kuwa nami hawezi, ananionea mie.
halo, halo,
Mi napenda sipopendwa, tatizo langu mi napenda.
mpenzi, mbona ongei? Halo, halo.
Halo halo, mimi halo, kibanda cha pesa.
Kujizuia siwezi, ndo nishapenda mie.
Il est temps de te faire notre roi sur notre royaume. Il est temps de te mettre mûr. Il est temps de te faire et sur notre pouvoir. Il est temps. Il est temps. Ah. Il est temps de te donner notre pouvoir. Il est temps de te faire mûr sur notre royaume. Ah. C'est au nom de Dieu.
Mkuu. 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 Mkuu.
KK mbili king'ang'anizi, ai ndo mimi huyo, na yafosi mapenzi, ai ndo mimi huyo, kujizuia siwezi, ndo nishapenda mie. Kasema kuwa nami hawezi, ananionea mie. Mi napenda sipopendwa, tatizo langu mi napenda sipopendwa, mwenzenu mimi mi napenda sipopendwa, tatizo langu mi napenda sipo.
We vipi? Mbona unapokea simu yangu?
Samahani, bahati mbaya.
Halo mpenzi.
Oh, mambo
Safi vipi yani?
salama. Vipi, mbona mnasikia kama vile mnalumbana? Kuna nini hapo?
Ah, si huyu fala huyu.
No. Okay, sikia.
Ndio.
Mwenzio nimekumisi bwana.
Na mimi nimekumisi pia.
Fanya basi tuonane.
Unapoongea mimi muda wote na muda ninao.
Una muda?
Eh, muda ninao.
Okay, tufanye hivi. Mimi leo sijaingia kazini kama jinsi unavyojua leo weekend. Kutumia location ili uje tuchangamshe 1 2 3 hivi. Maana nimekumisi sana mpenzi.
Haya, nakuja sasa hivi.
Okay, basi usiniangushe, mimi nakusubiri.
Ah.
Haya, poa.
Ah, bye. Mwah. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ko nenda mke wangu.
Sio lazima upajue ninapoenda. Tena nikitoka sio unaniuliza, unanielewa wewe?
Sawa.
Mimi ninatoka. Unanisikiza vizuri na masikio yako. Mimi nafanya nini?
Unatoka.
Ninatoka. Kitanda utandika vizuri, utandike na upige deki na upange vitu vizuri. Unanielewa?
Sawa.
Na mgeni wangu. Afu tabia za kupokea pokea simu wewe. Na mlango usifunge.
Kujizuia siwezi, ndo nishapenda mie. Kasema kuwa nami hawezi, ananionea mie. Minapenda sipopendwa, tatizo langu minapenda sipopendwa. Mwenzenu mimi minapenda sipopendwa, tatizo langu minapenda sipopendwa.
Isa, nguo hizi ufue. Nguo ufue.
Sasa mke wangu usikote, wewe unafuaje hizi nguo?
Nguo ufue hizi nguo za mtoko. Upo hapo?
Sawa.
Hivi nikuulize. Hivi saa jamani, hivi kweli kufunza kweli, hebu angalia. Jamani. Ah, hivi vyombo rudia hapana. Mimi zangu sinioshe. Ah, sitaki kuosha vyombo hivyo ona. Ah, sasa mimi sitaki. Ona mwiko ulivyokuwa mchafu.
Jamani, mbona vyombo vimetakata tu vizuri mke wangu?
Tena ufunge mdomo wako uone, uone. Tena wewe. Karibu shoga. Karibu shoga.
Mzee wa ngoma, mzee wa kubutua, mzee wa kuua. Nilikuambia Zamda. Maana kila siku ngoma, ngoma. Umeona sasa? Kwisha habari yake.
Upo hapo. Mimi ndo Zamda. Mjukuu wa Masabo jamani, ukisikia mwingine photocopy. Uoshe umalize.
Sawa.
Uoshe umalize hapo. Upo hapo. Mimi natoka. Ninakuomba uache mlango wazi. Upo hapo.
Sasa unaandaje mke wangu saa hizi yani?
Mke wako wewe vipi? Jina langu nijui? Jina langu nijui?
Nalijua.
Jina langu nani? Umenisahau? Naitwa Zamda mjukuu wa Masabo. Nyo. Naosha vyombo. Tuondoke zetu.
Kujizuia siwezi.
Ndiyo mkuu, nimetii wito wako.
Nimefurahi sana kukuona.
Nimefurahi sana
Nimekuita hapa kwa ajili ya yule kijana.
Nimekuita hapa kwa ajili ya
Nasikitika kwamba hatujapata chochote kutoka kwake na hatujui nguvu zake ziko wapi.
kwamba hatujapata chochote na hatujui nguvu zake
Sasa nataka nikuagize wewe.
Nataka
Fanya ufanyavyo.
fanya
Nataka ujue nguvu za yule kijana ziko wapi.
nataka ujue nguvu za yule kijana
Jitahidi sana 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 sana.
jitahidi sana sana
Na kutegemea na kutumainia katika hili.
na kutumainia
Yule kijana mpaka sasa hivi kashatusumbua sana.
yule kijana mpaka sasa hivi kashatusumbua sana.
Yule ni mtoto mdogo, kibinadamu kidogo sana sana.
Yule ni mtoto kibinadamu kidogo.
Jitahidi uniletee majibu mazuri, na utakapoleta majibu mazuri basi zawadi ipo kwa ajili yako.
Jitahidi uniletee majibu na utakapoleta majibu basi zawadi ipo kwa
Sawa sawa.
Sawa mkuu, usijali kuhusu hilo, nitalifanyia kazi.
Nafurahi sana, nafurahi sana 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 binti yangu.
nafurahi sana sana sana
Asante, asante.
Wewe una tatizo gani? Nikuulize, wewe una tatizo gani? Mbona unanifuatilia?
Blaza, naona nyatu nyatu.
Bro, fanya mambo yako basi. Wewe kama umekuja shamba, nenda kalime shamba lako. Fanya mambo yako babu. Okay, huku umefuata nini?
Blaza, unaweza nimefuata nini? Hivi kwa hali uliotoka nayo pale mpaka hapo unajiona uko sawa? Yaani hauoni kama kuna tatizo? Yaani kinachokufanya wewe unyate ni nini?
Okay, usichokelewa kipi? Wewe huoni kama pisikali nyuma yangu hapa? Eh?
Wewe unachanganyikiwa. Wewe hauko sawa.
Hivi wewe huwezi ukafanya mambo yako kule ukalima shamba lako kule kuliko kutufuatilia sisi?
Hivi wewe kuna mwanamke gani mkali pale? Yupi? Hapa.
Kujizuia siwezi, ndo nishapenda mie, kasema kuwa nami hawezi, ananionea mie.
Mimi nakupenda. Nipe basi nafasi kwenye moyo wako. Mimi mwanadamu Blai, naomba nipe basi nafasi katika moyo wako. Angalau hata kidoncho. Mimi nateseka juu yako.
Kwa hiyo wewe moyo wako una ruhusu kupenda watu wangapi?
Haijalishi, ila naangalia yupi yupo kwenye moyo wangu na yupi hayupo. Mimi wewe ukishanipenda, mume wangu mimi naachana naye kwa sababu yako Blai. Nakupenda na nahitaji kuwa na wewe maisha yangu yote.
Yaani umwache mume wako kisa mimi? Sasa wakati unaingia kwenye ndoa, ina maana ulifosiwa kuingia na mtu ambaye umpenda au ilikuwaje?
Mimi nipo kwenye ndoa yangu lakini sina furaha kwa sababu yule mwanaume mimi sikumpenda.
Ulikuwa hujampenda au ulilazimishwa?
Ni wazazi wangu tu ndio walikuwa, ila naomba nielewe.
Kwa wazazi wako walikushika mikono?
Nimeona wewe unaweza kunipa furaha. Ndio maana moyo wangu umekuchagua Blai.
Pole binti, naona unajisumbua sana.
Na unajitesa tu moyo wako. Kama mwanaume hakupendi, haina haja wewe kuforce mapenzi. Tena basi, naomba ukae mbali na mwanaume ambaye namhitaji kwenye maisha yangu.
Kwani wewe umefika fikaje hapa?
Unataka kujua nimefikaje hapa? Kumbuka ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Popote ulipo na mimi huwa ndio nipo. Na naweza kukufuata popote ambapo unaenda.
Yaani wewe ni nani sasa? Ha?
Usijali kuhusu mimi. Mimi ni mwanamke pekee ambaye nakuhitaji kwenye maisha yangu. Nakupenda sana Brian.
Unaongea na nani muda wote? Mimi niko hapa naongea na wewe. Wewe unaongea na mtu uko nani?
Sikiliza nikwambie. Mimi nishakwambia achana na mimi, fanya mambo yako. Fanya.
Basi naomba unijibu nichukue.
Sina jibu.
Eh, naomba tuzungumze.
Kujizuia siwezi, ndo nishapenda mie. Kasema kuwa nami hawezi, ananionea mie. Mi napenda sipopendwa, tatizo langu mi napenda sipopendwa.
Ndio mimi. Ndio mimi niliyokuita hapa.